Katika operesheni hii maalum watu ambao ni watuhumiwa 29 kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam wamekamatwa. Lakini pia katika kipindi hicho nimechokitaja cha muda huo, operesheni hii maalum ambayo ni ya kanda maalum ya Dar es Salaam, polisi kwa kushirikiana kwa karibu na kikosi maalum cha kuzuia ujangili wamefanikiwa kuwakamata watu watatu maeneo ya Ubungo National Housing, na baada ya kuwapekua kwenye nyumba ambayo walikuwepo walikutwa wakiwa na vipande 25 vya meno ya tembo ambavyo uzito wake umekadiriwa kuwa ni, baada ya kupima, uzito wake umeonekana ni kilogramu 20.9, na uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa vipande hivyo vya meno ya tembo kuna uwezekano mkubwa wa tembo wapatao 14 wakawa wameuawa katika maeneo tofauti tofauti ambayo uchunguzi bado unafanyika. Watuhumiwa hawa ni Gabriel Mgana, hili ni jina Gabriel Mgana, mkazi wa Ubungo National Housing, lakini amekamatwa pia mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Hafanan Yona, ni mkazi wa Kinyerezi. Alikuwa pia mtuhumiwa mwingine aliyekamatwa katika tukio hili la kupatikana na meno ya tembo kinyume na sheria, mtuhumiwa aliyejulikana kwa jina la Felician Sirili ambaye naye anadaiwa ni mkazi wa Kinyerezi. Gari namba T 818 DCA, hii ni Toyota Wiz ambalo linadaiwa pia limetumika kusafirisha vipande hivi vya meno ya tembo kutoka point A kwenda point B, ambazo point hizo zipo katika uchunguzi. Limekamatwa na linashikiliwa kwenye kituo cha polisi. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na kikosi kazi maalum cha kuzuia ujangili wanaendelea na uchunguzi wa kina juu ya tukio hili la kupatikana kwa meno 25 ya tembo, kufahamu tembo hawa waliuawa lini, wapi, na meno haya yalikuwa yanasafirishwa kwenda wapi na thamani yake ni ipi. Kila aliyehusika katika tukio hili la kuwaua hawa tembo atafuatiliwa, atakamatwa na ataunganishwa katika mashauri ambayo tunayachunguza. Tukio la pili linahusiana na tatizo ambalo wananchi wengi wamekuwa wakilalamika la wizi kwa njia ya mtandao. Ukiacha taarifa ya awali niliyotoa siku za nyuma, watu wengine wanne akiwemo Khatibu Abdalla na wenzake watatu wamekamatwa katika maeneo mbalimbali tofauti ya jiji la Dar es Salaam wakijihusisha na kufanya makosa ya wizi kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya kuwafuatilia na kuwakamata, watuhumiwa hawa wamekutwa na laini za simu za mitandao tofauti tofauti 46 Lakini pia wanavaa vizibao vya makampuni tofauti tofauti ya simu. Lakini pia walikuwa na simu 14 ambazo wanazitumia kujifanya wanasajili laini kwa watu au kuwarekebishia matatizo yanayohusiana na simu. Lakini pia wanavyo vitambulisho vitatu ambavyo wanajifanya ni vyao lakini ni vya bandia. Watuhumiwa hawa nao wanahojiwa kwa kina na wao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kuhusiana na matukio ya kihalifu ya wizi kwa njia ya mtandao kama walivyotenda. Ipo vita dhidi ya madawa ya kulevya ambayo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linafuatilia taarifa mbalimbali na kuzifanyia kazi watu wanaojihusisha na kusafirisha, kuuza na kutumia madawa ya kulevya. Watuhumiwa mbalimbali wamekamatwa, lakini pia miongoni mwao wamekamatwa watuhumiwa ambao walikuwa wanasafirisha madawa ya kulevya ya mashambani ambayo wamekwisha ya process na kuyaweka kwenye masanduku maarufu kama tranka, masanduku ambayo yanatumika sana na watoto wa shule wa sekondari. Kwa hiyo bangi ambayo imesindikwa na ambayo iko tayari kuuzwa katika maeneo mbalimbali imekamatwa kwenye masanduku ambayo nimeyataja trunk, lakini masanduku mengine ya kawaida, lakini na viroba vingine. Matatizo ya bangi ukiachana na afya yamekuwa ni kichocheo cha baadhi ya watu baada ya kutumia kufanya vitendo vya kihalifu vya uporaji, lakini vitendo vya kihalifu vya kuvunja nyumba usiku na wakati mwingine mchana, na wakati mwingine kufanya vitendo vya kubaka ambavyo ni miongoni mwa matukio makubwa ambayo tunakabiliana nayo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa mbalimbali zinazohusiana na watu wanaosafirisha madawa ya kulevya lakini kuyauza, na kuhakikisha kwamba wanakamatwa na wao wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili wajibu tuhuma zao. Tunazo kumbukumbu za wizi wa magari katika jiji la Dar es Salaam, lakini pikipiki na bajaji. Yapo magari mawili, moja namba T 347 DXG, hii ni Nissan X-Ray, iliibwa naye katika kipindi hiki cha operation imekamatwa na tumewasiliana na mhusika na watuhumiwa nao watafikishwa mahakamani. Lakini ipo gari aina ya Passo ambayo nayo imekamatwa namba T 317 DAN ambayo nayo iliibwa sehemu hii ya jiji la Dar es Salaam, na yenyewe mifumo ya kisheria itatumika kuhakikisha kwamba wahalifu hawa wanafikishwa mahakamani ili haki iweze kufanyika.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.